Unajua Oktoba tunatiki.
Oktoba unatiki.
Oktoba tunatiki bana.
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa. Taarifa niyokuletea ni kuhusiana na mahojiano baina ya kada wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na mtangazaji, ambapo wamekuwa wakizungumzia taarifa za kuitwa kwa Polepole katika kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwa kile ambacho anakizungumza mara kwa mara katika mitandao ya kijamii. Taarifa hii nimekuletea ili uweze kuisikiliza kwa kina. Baada ya hapo sasa uweze kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi baada ya Humphrey Polepole kuzungumza vitu vingi sana kwa kina kuhusiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la polisi lilimuomba Polepole afike mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi kwa kile ambacho anakizungumza ili jeshi la polisi liweze kuifanyia kazi. Lakini mpaka sasa Humphrey Polepole hakutaka kufanya hivyo. Amewataka kama wana shida na ushahidi wamtafute Humphrey Polepole na waweze kuhojiana kwa njia ya mtandao. Taarifa ambazo mpaka sasa hazijawa vizuri. Jeshi la polisi bado linamtaka Humphrey Polepole aweze kufika mahakamani, na Humphrey Polepole hataki kufika mahakamani, anataka ahojiwe kwa njia ya mtandao. Mimi kama Mr. Mzawa nimekuletea taarifa hii uweze kuifuatilia kwa kina. Baada ya hapo basi nitakualika uweze kuweka maoni yako, yani kwenye comment, uwanja wa comment uko wazi, unaweza ukatuandikia ni kipi ambacho wewe unakiona kutokana haya yanayoendelea hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Asante sana, naomba nikutakie siku njema na kuacha na video hii ili uweze kusikiliza. Comment, subscribe, like and share.
Humphrey Polepole ameshika vyeo. Unaweza kuteua hata mtu ambaye hazimo lakini akashika vyeo hivyo. Nyie mkamuona zimo na akafanikiwa kushika vyeo, amekuwa mkuu wa wilaya sehemu mbili tofauti hapa Dar es Salaam, na amekuwa mkuu wa wilaya Musoma mjini. Lakini ametoka hapo amekuwa katibu wa itikadi na uenezi, ametoka hapo amekuwa mbunge, ametoka hapo kapelekwa balozi Malawi, amepelekwa Cuba Havana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye status yake ni tofauti na hawa ambao mnaona wanazungumza wakiwa sehemu nyingine. Ndio maana jeshi la polisi halina muda wa kufuatilia hao wadangaji, lina muda wa kumwangalia huyu ambaye wala wamepitia hizi channel za kiserikali. Sasa lazima polisi washtuke. Mtu ambaye amepitia hizi stage za kiserikali, serikali kuu, serikali za mtaa, kwa upande wa bunge zote amepita kwenye Chama cha Mapinduzi, lazima yawezekana ana ushahidi. Kwa amemuomba alete tangible ushahidi wa yale yote anayolalamikia kuanzia nyuma. Alianza kama movie, mliona, akatuhumu katiba. Wengine tukaibuka tukawaambia asome ibara zile za 44 na ibara ya 37(5), lakini tukamkumbusha kusoma ibara ya 100 ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba yao, namna ambavyo mchakato wa uchaguzi umefanyika. Kwa hiyo asisingizie viongozi wastaafu, asisingizie watu kwa sababu waliochagua ni wajumbe wa mkutano mkuu, na tukawaambieni ni wajumbe zaidi ya 1930 wote wamechagua, na vikao vya michakato ya kamati kuu kuanzia sekretarieti, halmashauri kuu mpaka mkutano mkuu. Lakini bado akamaliza hicho akarukia masuala ya NIDA, si yameunganishwa vitambulisho vya NIDA na uchaguzi mkuu. Bado ametoka hapo akarukia mambo mengine ya masuala ya kifedha. Kwa hiyo hayo yote jeshi la polisi limeorodhesha na limemwambia sasa anatakiwa aje atoe ushahidi, ili kama kuna mtu ambaye amekiuka taratibu, jeshi la polisi ndio kazi yake, lichukue hatua stahiki za kisheria. Kwa hiyo kama anajiamini, ndio maana niliwaambia yule anapiga porojo, hajui anachokifanya. Kiongozi ambaye umeshawahi kushika nafasi kubwa kama hizo, huwezi ukamesa. Kwa hiyo amezungumza na yale aliyozungumza, na jeshi la polisi limeorodhesha yote yote yote. Kwa hiyo anamuhitaji sasa hivi sasa aje atoe ushahidi. Japo tumeona yule mfanyabiashara aliibuka naye akajitetea, lakini bado hata ukijitetea jeshi la polisi linachukua yale aliyozungumza Humphrey Polepole, aje atoe ushahidi. Je, ni kweli umepewa hizo kampuni kwa upendeleo? Japo sio kwa upendeleo, mnajua michakato ya kununua kampuni, na amenunua privacy, amenunua nje ya nchi, amenunua Australia, amenunua London huko, ni kampuni ambazo zilikuwa za wazungu. Baadaye wakaona wao wanahitaji kutoa, basi Mtanzania akajitokeza akazinunua zile hisa zao kwenye zile kampuni za makaa ya mawe na nyingine ya huko kwa ajili ya migodi huko ambaye amenunua London kwenye soko la Stock Exchange pale London. Kwa hiyo hayo yote hayo, jeshi la polisi limesema sasa Humphrey Polepole ajitokeze hadharani, kama yuko Tanzania, kama yuko wapi, aje atoe ushahidi ili sasa jeshi letu liweze kuchukua hatua za kisheria. Kwa hiyo ndio maana kama mnajua niliwaambia ni uongo. Anachozungumza anabwabwaja kutafuta content. Yaani yeye naye anafanya kazi ya kutafuta content. Mtu ambaye ameshakuwa na vyeo vikubwa lakini anatafuta content. Sasa wengine mkabisha, lakini leo mnamuona kama Polepole amekata upepo. Hawa mjamuona. Hebu nendeni mkaangalie Polepole kakata upepo. Kwa sababu jeshi liko very serious. Na limemwambia anatakiwa atoe ushahidi. Aje ajitokeze atoe ushahidi. Kama alikuwa anaongea kujifurahisha ndio mtakuja kuona.
Unadhani anaweza akatoka
Yeye hawezi kutoka.
kutokana na namna ambavyo watu wanamzungumzia, lakini namna kupita kwenye comments zinakwambia huyu sijui ukaomba ukarudi tutakugawanya gawanya. Huoni kwamba pengine atakuwa na mashaka pia hata ya kuja kutoa ushahidi kama ambavyo jeshi la polisi limesema?
Nilishawaambia mambo ya comment hayo ni mambo ya comment ya kwangu. Naweza nikaamua nikajiandikia mwenyewe. Kwa hiyo Polepole anatakiwa aje atoe ushahidi. Wanamuhitaji aje atoe ushahidi na watampa ushirikiano na watampa ulinzi wote anaotaka. Lakini wao wanachohitaji ni ushahidi. Sasa Polepole, kwa sababu nishakwambia Polepole hana familia, hana mke, hana watoto. Yaani Polepole ndio maisha yake haya ya kudanga. Ndio maana ameamua hivyo. Sasa ameshaona kuna fursa sehemu ya kupata hela, hawezi kurudi. Na ndio maana chini pale anajicomment yeye mwenyewe. Polepole anaweza kuwa na akaunti ya kwake ile kubwa, lakini ana akaunti nyingine imeandika nyumbu, nyingine imeandika mbweha, nyingine imeandika last storm, nyingine yani yeye mwenyewe atakayeamua majina anayaamua, twiga, simba, nani, ni majina. Anafungua tu akaunti ya Instagram anajicomment mwenyewe. Hata wewe unaweza kufungua akaunti ndogo za Instagram uko unajicomment, unajifurahisha mwenyewe, unajichekesha mwenyewe. Uzuri wa Instagram wenyewe unaweza kufungua muda wote tu, wala hawana limitation. Kwa hiyo Polepole yawezekana amefungua akaunti za kujicomment mwenyewe. Nilikwambia hivi, kuna mtu mmoja aliomba kuandamana, alikomentiwa, mwamba twende, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Mwisho alikutana yeye na mtoto wake. Kwa hiyo Polepole yeye mwenyewe ameshalianzisha, anahitaji alimalize mwenyewe, wala hamna mtu anayetakiwa kulimaliza hilo la kwake. Yeye ndiye amekuja kuzungumza na kutoa tuhuma nyingi tu za uongo kwa viongozi wa serikali, viongozi wa staafu, kwa taasisi za kiserikali. Ametoa tuhuma. Kwa hiyo hizo tuhuma nzito lazima vyombo ambavyo vinasimamia hizo tuhuma lazima zihakikishe zinafuatilia. Yoyote anayetoa tuhuma atoe ushahidi ambao una uwezo wa kupelekea kusaidia vyombo vyetu vikachukua hatua. Kwa hiyo anahitaji kuja kutoa ushahidi nchini, aje. Asije kutudanganya vile vikomenti vyake anajikomentia, oh ukija tutakugawanya. Nani alishawahi kugawanywa nchini? Nani? Wamezungumza wangapi wapo nchi? Yeye mwenyewe alianzia shule ya uongozi. Labda nikusaidie. Shule ya uongozi ilianzishwa na Polepole akiwa nchini na ilikuwa inaudhi watu, lakini alikuwa ataji tuhuma za mifumo, tuhuma za uongo. Alikuwa azungumzi uongo. Kipindi hicho alikuwa anazungumza tu shule yake ya uongozi, kila mtu anaishuhudia basi. Sasa leo ametoa tuhuma, na ndio maana alikuwa nchini, watu wameuzika, lakini kwa sababu anatoa shule yake walimwacha. Wangapi nchi hii wanazungumza, wanatoa tuhuma nyingine hata ni za uongo, lakini wanaombwa na jeshi la polisi, wanaenda wanatoa ushahidi, aidha wanavyojua wanavyozungumza, lakini mwisho wa siku wanaachiwa. Wamegawanywa na nani? Kwa hiyo Polepole yule msimuone anaenda. Niliwaambia hivi, alishakuja nchini akiwa balozi, akarekodi matukio mengi. Hapa ni wapi? Hapa niko Morogoro, hapa niko Posta, hapa niko wapi? Stori zile za uongo. Kwa hiyo Polepole kila hatua anajiandaa, na ndio maana sasa hivi amefungua akaunti za Instagram za uongo na vijana wake wale wale waliokuwa na comment, mwamba unaupiga mwingi, mwamba unafanya mambo mengi, mwamba wewe ongeza sijui NIDA, CCM, sijui nani, serikali, yote hayo wanahitaji kuja kutoa ushahidi. Kwa hiyo wale vijana wake wanamtumia, mwamba ukija tutakugawanya. Kwa hiyo ukianza kufuatilia nyuma, akaunti zile zile zilikuwa zina comment positive kwake, ndio hizo hizo ambazo zinamwambia ukija nchini tunakugawanya, lakini wanatengeneza tension ili atengeneze mwanya wa kutokuja nchini, kwa sababu Polepole nchini, nchi hii hana familia. Kwa hiyo yupo yeye kama yeye, labda na dada yake, na mama yake. Ndio maana wengi wanamtuhumu, wewe na dada yako mna nini? Kwa nini kila kitu dada, kila kitu dada? Yaani yeye Polepole na dada yake ni nini?